Jana tumeenda upande wa town kuchukua mwili. Kufika pale tukakosa mwili yetu ambaye tulitafuta, tukaletewa mwingine, tukaambiwa sio huyo, tukaona sio huyo, mwingine akaletwa, tukaona sio huyo. So huzuni yenye ambaye tuko naye ni mwili yetu ilienda wapi? Mwili yetu ilienda wapi? Wakati tuliona hiyo mwili tatu tumeoneshwa, tukaona sio wetu, wale wahudumu wa mochari wakatuambia kwamba mtulie dakika 10 tuwatafutie mwili. Tukatulia dakika 10, wakakuja wakatuambia tumepata mwili yenu na muongoje tuende tu prepare, alafu mkuje mview. Waka prepare, wakavalisha nguo kila kitu, wakaenda kwa jeneza. Kufika pale tena kuangalia kwa jeneza tukapata mwili sio wetu. Tukashindwa. Hii ni mara ya tatu tumeview na sio wetu. Mwili yetu ilienda wapi ya mzee John? Eh? Kwa upande wangu mimi mwenyewe, mi niliona makosa ni ya wale ambayo wako mochari. Sababu unaweza chukua namna gani juu walituambia kwamba ati ule alikuwa anaitwa sijui Joshua na huyu wetu anaitwa John Kiplang'at Cheruiyot. Si ni kweli? So kama ni Joshua ule ana jina mwingine ya pili, eh? Juu wetu ni John Kiplang'at Cheruiyot, ule ni Joseph sijui nani. So inaweza kuwa namna gani Joseph Kuria ikawa ni John Kiplang'at? Saa hizi mnapotuona hapa tukiongea, hawa ni wageni ambayo wametoka upande wa Kericho, wengine wametoka Kisii, na tulikuwa tumepanga mazishi ni ya leo. Zile gharama zote ambayo tuliitumia hata ilikuwa ni harambee tulikuwa tumefanya. So mi naomba kwa hisani yoyote, hawa wakubwa wetu, governor, MP, wote mpaka MCA, tunaomba msaada, sababu wageni ambaye wako hapa itabidi wakae mpaka wakati tutaongoja hiyo mambo ya medical watuambie mwili imepatikana na tumeona kweli ni wetu, sababu saa hizi hatuwezi tukatulia kwa mioyo zetu kama hatujaona mwili yetu ama kama hatujazika mwili yetu.
Nimeshangaa sana kwa ndugu yangu mwenye tungemzika leo, na ikasemekana hawakumpata huko kwa mochari. Sasa imekuwa mashangao sana kwa sababu hata leo wageni walikuja wengi sana kutoka mbali. Sasa tuko nao wageni na hatuna hata chakula hata hapa. Sasa hata wanakaa bure, hawana hata ya kukunywa. Sasa tunaomba hata serikali watusaidie kwa kila jambo yenye itaonekana hapa, kama iko shida ya chakula, shida yoyote, hata kwa hospitali, kama pesa ikujaa huko watusaidie.
Na vile tunasema hatuna story mingi, chenye tunataka ni mwili ya John, period. Na ile gharama yote itapatikana, ile tunaitanga consequences, matokeo baada ya kitu kufanyika. Mwili imewekwa kwa sanduku ya huyu mzee mwenye hatujui ni nani. Nguo ya John amevalishwa yule yenye hatujui. Hiyo haiwezi fanyika tena, hiyo nguo irudishwe kwa John. Hiyo sanduku ipewe tena kwa nani? John. Hiyo sanduku inaenda na nguo inaenda. Hatuwezi nunua sanduku ingine, tununue nguo ingine. Gavana alipe hizo vitu zote. Huyu mzee amezikwa pale John. Hatuwezi fanya maziko mara mbili. Mzee amezikwa tena tunaenda toa mwili yake tena tufanye maziko hapa. Kuna vitu wazee bado itabidi wafanye nini? Wasababishe wafanye. Na hatutaki kaunti waseme ati wameleta hiyo mwili sasa iko pale tuende tu confirm kama ni hiyo ama watuwekee kwa sanduku ati mkuje mubebe tu mwili. Tunataka mwili ya John ikuwe kama John. Ikuwe amefanyiwa refreshment mpaka inaonekana ni nani? John. Msituletee maoso hapa ati mtuambie ni John. Hiyo negligence yote ni ya governor. Mwili ya John tunapeana tu ultimatum. Siku 2-3 ipatikane.